Amiri Jeshi Mkuu Rais Jakaya Mrisho Kikwete ametoa onyo na agizo hilo wakati akiwahutubia wananchi wa wilaya Biharamulo mkoani Kagera kwenye sherehe za kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Kagoma Rusaunga yenye urefu wa kilomita 154 inayojengwa kwa kiwango cha lami, na akafafanua kuwa operesheni hiyo itakayohusisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama itaanza wiki 2 zijazo katika mikoa ya Kagera, Geita na Kigoma, na ameonya kuhusu wahalifu hao watakaothubutu kuwafyatulia risasi wanajeshi watakaokuwa kwenye operesheni hiyo.
Baada ya wiki 2 tunaanzisha operesheni kubwa haijawahi kutokea inayojumuisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama mnavyovijua nyinyi: Jeshi la Ulinzi, Jeshi la Polisi, Idara ya Usalama wa Taifa. Nimetoa maagizo leo. Nimezungumza na viongozi wa vyombo vyote vitatu, nasema upuuzi huu hatuwezi kuuacha uendelee. Tutawasaka kwenye misitu wanakojificha, tutawasaka majumbani kwao, walipochimbia risasi, bunduki, tutapafukua. Hakuna mahali pa kukimbilia. Aliyetoka nchi jirani aanze safari mapema kurudi kwao.
Kuhusu barabara, Rais Kikwete amesema serikali imedhamiria kuiunganisha miji mikuu yote mikoa ya Tanzania kwa barabara za lami chini ya miradi mbalimbali ya barabara zinazojengwa kwa kiwango cha lami inayotekelezwa kwenye mikoa mbalimbali nchini, lakini akawahimiza Watanzania kuhusu umuhimu wa kuzitunza barabara hizo ili zidumu kwa miaka mingi.
Tunajenga barabara hizi ziishi kwa miaka 15 kabla hatujalazimika kufanya tena ukarabati mkubwa. Lakini tusipojali miuzito, tusipojali usalama wake, barabara hizi zitaishi muda mfupi.
Katika hotuba yake ya utangulizi, Waziri wa Ujenzi Dr. John Pombe Magufuli amesema barabara hiyo kutoka Kagoma Rusaunga imejengwa kwa gharama zaidi ya shilingi bilioni 191, ikiwa ni fedha zinazotolewa na serikali ya Tanzania, ambapo mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS Engineer Patrick Mfugale amesema kazi hiyo ambayo imeshajengwa kwa asilimia 96 inatarajiwa kukamilika mwezi ujao.
Ujenzi wa barabara hii 100% zimetolewa na serikali yako. Hawa Wachina, hawa Wahindi umewaajiri wewe. Kwa hiyo wewe ndio tajiri, Mheshimiwa Rais. Hakuna fedha ya mfadhili hata senti 5. Bilioni 191.4 ambazo atalipwa huyu mkandarasi kutoka China zimetolewa na serikali ya Tanzania. Na hii kuifanya serikali unayoiongoza Mheshimiwa Jakaya Kikwete katika nchi za Afrika kuwa miongoni mwa nchi 5 zinazofadhili barabara zake kwa karibu asilimia 65 kwa kutumia fedha zake.
Kutoka katika ziara ya rais wilayani Biharamulo mkoani Kagera, ni Vedasto Msungu wa ITV.